Naweza kusema habari za muda huu unitazama kwa sasa kupitia The Profile TV. Leo ni good news, niko katika wilaya moja ya Misenyi. Ikumbukwe serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais kwa sasa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akifanya mikakati mbalimbali kuhakikisha taifa linasonga mbele. Miongoni mwa vitu anavyotamani ikiwa ni pamoja na Watanzania kuthamini ama kuona umuhimu kwenye kutunza na kulinda mazingira, ikiwemo kutunza hifadhi pamoja na misitu. Nikumbushe kwamba kila nchi huwa ina taratibu pamoja na sheria zake, lakini hii ni moja kati ya vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuvizingatiwa ukiwa kama mwanadamu. Leo ninajikita katika wilaya moja ya Misenyi, hapa eneo moja iliyobeba umaarufu sana kwenye msitu wa Bushenya. Hapa ni kwenye wilaya ya Misenyi. Hatua mbili tatu mpaka zote kufika hapa haikuwa rahisi sana. Hii leo nafika kujiona kinachoendelea, lakini kupatia kwamba kulitaweza kutokea zaidi ya vamizi kuvamia hekta 2000 wenye msitu wa hifadhi wenye hekta 8965 kwa mujibu ulivyopangwa. Nikufahamishe kwamba miti 200 imeweza kupandwa katika eneo hili, lakini hali iliweza kuleta sintofahamu, ikiwa ni pamoja na watu wasiokuwa waaminifu na waadilifu kuweza kuvamia katika eneo hili. Hii hali inamfika kwenye baadhi ya wananchi, wao wanalipokeaje, kulizungumziaje kabla ya kufika kwenye uongozi ukiongozwa naye mkuu wa wilaya Misenyi Kanali Wilson Sakulo ambaye ni mkuu wa wilaya kutoka wilaya ya Misenyi. Lakini hapa ana ujumbe gani utoa kwa wale wote wanaofanya uvamizi katika eneo hili?
Ni dhamira yangu kama mkuu wa wilaya Misenyi kuhakikisha kwamba msitu huu unahifadhiwa na wavamizi wote wanaolima miwa hapa waondoke. Hii kazi iwe endelevu, tuhakikishe kwamba msitu unarejea kama ilivyokuwa zamani. Kazi iendelee.
Na ulikuwa ukipanda juu ya mlima pale, kwenye mlima wa pale, ukiangalia huu msitu ulivyokuwa, ulikuwa ni kivutio, lakini sasa ukipanda kwa sasa ukiangalia, yani inasikitisha sana. Inasikitisha kitu ambacho kwa kweli kwa kizazi chetu cha mbele huko itakuwa ni matatizo katika hali ya namna hii. Mimi nahamasisha jamii, naomba na wenzangu wale waliobaki jijini wenyewe waje wachangie kurejesha msitu wetu.
Nikumbushe kwamba baraza la madiwani lishakukaa kwa kutathmini namna gani liweza kukomboa msitu wa hifadhi kwa wale wote waliweza kuingia kinyume na taratibu pasipo kuruhusiwa. Wapo waliopanda mahindi, wengine wakapanda maharage, wapo waliweza kupanda hadi kufikia kupanda miwa. Hali hii iliweza kuwakwaza na kujua namna gani kuweza kurejesha msitu wa hifadhi na uweze kuendelea kutunza uoto wa asili. Ikumbuke kwamba madhara anaweza kuyapata lakini pamoja na maji kukosa mkondo wake yakijikuta akiathiri baadhi ya maeneo ikiwemo eneo la Omundongo ambalo limekuwa maarufu sana. Kama unakumbuka alisha kufika jeshi la uokoaji kutoka zimamoto kwenye mkoa wa Kagera kuokoa baadhi ya raia na kuwavusha kuhakikisha wako salama. Je, hali hii inakwaza vipi wananchi? Lakini hapa maamuzi yanayochukuliwa na kutolewa kupitia kwenye kamati ya ulinzi na usalama akiongozwa naye mkuu wa wilaya ambaye ni Kanali Wilson Sakulo.
Lakini pia uharibifu katika msitu wa Bushenye ni moja ya vitu vinavyosababisha kuwepo na mafuriko. Kwa hiyo ni dhamira ya serikali ya wilaya kuhakikisha kwamba msitu huu wa Bushenye unahifadhiwa kama ilivyokuwa zamani, na hao wote ambao wavamizi walioingia katika eneo hili nilishawatangazia na nilishawapa muda wa kuondoa miwa yao. Amebaki mtu mmoja, ndugu Rodrick Peter Mlima, na nimeshaongea naye kwa simu ahakikishe kwamba hii miwa yake iliyobaki anavuna na ile eneo anapanda miti. Hili ni agizo, avune hii miwa ambayo imeshaanza kukua, ambayo inakaribiwa kuvuna, avune alafu apande miti katika hilo eneo. Yeye ana ekari 140. Ni maelekezo yangu kwamba avune hiyo miwa yake ambayo imekaribia kuvunwa na kisha apande miti, na mimi nitakuja kufuatilia. Na wale wote ambao wamevamia eneo hili wakifikiri kwamba labda serikali ya wilaya baada ya kufanya kuzungukia eneo la msitu na kukagua, wakifikiri labda ndio ilikuwa nguvu za soda, sisi sio nguvu za soda. Na nawahakikishia kabisa ndugu wananchi mliopo hapa, serikali yenu ya wilaya itahakikisha kabisa huu msitu unahifadhiwa.
Je, ni kwa namna gani halmashauri itaweza kutunza na kuenzi kwa baada ya maamuzi haya kuchukuliwa? Hapa yupo mkurugenzi wa halmashauri hiyo Waziri Kombo na mwenyekiti wa halmashauri anayeongoza baraza la madiwani ambaye ni Justus Tegamash.
Kwa hiyo zoezi hili litakuwa ni endelevu. Leo tumeanza kwa kipande hiki kidogo, lakini tutaendelea hadi tutahakikisha kwamba msitu unabaki kuwa msitu, hauvamiwi na wavamizi, na tutaendelea kuutunza kwa sababu tu kwamba msitu huu una athari za kimazingira ambazo zinaonekana na nyingine hazionekani, lakini zipo.
Lakini zaidi ya hekta 2000 na point zimevamiwa na kilimo mbalimbali. Tumepigania msitu huu, tumefika mara kama vile tulishindwa. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana mkuu wetu wa wilaya ambaye kwenye baraza la madiwani alisimama akasema kati ya mambo ambayo nitaacha historia Misenyi ni kuhakikisha amerudisha msitu wa Bushenya. Siku ya leo tunashuhudia, tuko hapa naye na tunapanda miti kurudishia yale maeneo ambayo yameharibiwa. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa Misenyi kumpongeza kwa kusimamia jambo hili, na niombe tuendelee kumuunga mkono. Na hili linanipelekea mkurugenzi, sisi kama baraza la madiwani na wewe na wataalamu wako, ili kuongeza juhudi za mkuu wa wilaya alizozianza, tufikirie kuwa na ajira ya vijana wa kulinda msitu huu, ili pale ambako tunakotoka basi usalama uendelee kuwepo, kuliko kuwa tunapata taarifa ambazo zinakuwa zimeshachukua muda mrefu, kwa sababu wana Misenyi wana tabia ya kuchoma mazingira tukiingia kwenye kiangazi, lakini ni kwa sababu nakuwepo hakuna mtu wa kulinda maeneo haya. Kwa hiyo tukiajiri vijana wa kulinda maeneo haya, ule uoto wa asili na misitu, miti iliyokuwepo, uwezekano wa kurejea ni mkubwa sana.
Ninakamilisha taarifa na ripoti hii kwa kina kutoka wilaya moja hadi wilaya nyingine. Leo ni jikita katika wilaya Misenyi kwenye mkoa wa Kagera, ambao ukitazama katika upande wa Tanzania unaweza kusema inapatikana kaskazini magharibi, mkoa huu ukiwa umepakana na watu zaidi ya watu. Lakini kufahamisha, kama ni miongoni mwa unayependa kutembelea taifa la Tanzania, usisite kufika eneo moja, eneo la Misenyi, maana kuna vitu pamoja na watu. Ninayekamilisha ripoti hii ni mimi Johnson Bubelo.